Mambo vipi? Hii ni YouTube ya East Africa TV ambayo unaitazama. Mimi naitwa Shneda himself na leo tupo na Faraja Kotta, ametoka Dada za East Africa TV. Ni mdau mkubwa wa maendeleo ya elimu na mafunzo ya ujasiriamali kwa wanawake. Ndani ya Dadas amezungumza mengi. YouTube ipo ya East Africa TV, unaweza ukapitia hapo kusikia yale mengi ambayo amezungumza Faraja Kotta. Na sisi kama Digital East Africa TV nimemuomba tuzungumze naye kama dakika 7 mpaka 8 kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea sasa hivi nchini. Unajua tupo kwenye uchaguzi na Faraja Kotta yuko hapa. Mambo poa, mzima?
Safi Shnaida, mambo mzima?
Nimefurahi sana kukuona leo.
Nashukuru sana, asante.
Yes. Rais Samia amefanya mengi, Faraja Kotta. Kwa upande wako ukikaa hivi chini ukihesabu, nataka unitajie mawili au moja unajivunia nalo sana na limekugusa moja kwa moja wewe ama familia yako au hata watu wako wa karibu.
Jambo ambalo nimelipenda sana, yako mengi, lakini nikisema nitaje moja ni kitu ambacho naona kwamba kinamgusa kila mtu, ni upande mageuzi aliyofanya katika sekta ya elimu.
Ndio. Ndio.
Tumeona akijenga shule nyingi zaidi, hasa za mtoto wa kike.
Ndio.
Tumeona akibadilisha mtaala. Malalamiko yalikuwa mengi sana katika jamii yetu kuhusu elimu ambayo watu walikuwa wanaipata shuleni, kwamba ile elimu watu wanasoma lakini haiakisi mazingira yetu, haifai kwa ajili ya maisha yetu ya sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Lakini tumeona mtaala ukibadilika, tumeona sera mpya ya elimu ikianza kufanya kazi.
Ndio. Ndio.
Tumeona akiwekeza zaidi kwa walimu, walimu wameongezewa mishahara, tumeona walimu wameajiriwa zaidi, tumeona miundombinu katika mashule ikiboreshwa.
Sahihi. Ndio.
Tumeona mustakabali mzima wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia kwa wanafunzi vikiboreshwa na vikiongezwa mashuleni.
Ndio.
Sekta ya elimu naamini inamgusa kila mtu.
Ndio.
Ukiwa na taifa la watu ambao wameelimika, ni taifa ambalo litaendelea.
Ndio.
Sekta ya elimu ni sekta ambayo ukiamka asubuhi kila nyumba ina heka heka, mtoto anaenda shule, baba ampeleke mtoto shule, mama ampeleke mtoto shule.
Ndio.
Kwa hiyo najua kwamba kila Mtanzania ameguswa moja kwa moja na sekta ya elimu.
Ndio. Ndio.
Binafsi ni mdau katika hii sekta na nimeona, nimeshuhudia mambo mazuri yaliyofanyika.
Sahihi.
Niliongelea pia katika kipindi cha Dadas, jambo moja hapo ambapo lilinifurahisha katika hii sekta ya elimu ni pale ambako aliruhusu watoto wa kike kurudi shule kuendelea na masomo.
Yes. Yes.
Nikaongelea pia katika hii sekta ya elimu ambavyo Mheshimiwa Rais katika ziara zake za mwanzoni kabisa alienda shule ya elimu jumuishi, kwa maana kwamba ni shule ambayo ina wanafunzi wenye ulemavu.
Sahihi.
Nilichukulia ile kwangu mimi kama ishara kwamba Mama Samia, Dr. Rais Samia Suluhu Hassan ni kiongozi wa wote.
Ndio.
Kwa kwenda kwenye ile shule ya wanafunzi wenye ulemavu ni ishara kwamba anataka kila Tanzania, kila mwananchi amguse, kwa maana ya kwamba tukizungumzia ustawi wa jamii, basi anafanya ustawi wa jamii bila ubaguzi kwa mtu yoyote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko vingi, lakini vilivyonigusa hasa katika sekta ya elimu ni hivyo.
Ndio. Hiyo. Yes. Kwa sasa hivi hatutaki malalamiko kwamba mwanangu mimi hajasoma, mwanangu labda sijui nini.
Na tena, yes, na tena ni elimu bila ada.
Ni wewe mwenyewe mzazi hujaamua. Ndio.
Unapeleka mtoto wako shule bila kuwa na gharama ya ada. Kwa hiyo hakuna kisingizio. Na hicho kilikuwa ni kisingizio cha watu wengi, hasa kwa mtoto wa kike kwamba yani ukuta mtu bana ana kipato, ana sasa anaweza kuamua kati ya huyu wa kiume na kike yupi nimpeleke, kwa sababu ya ile gharama ya ada anachagua kiume, anamwacha wa kike. Lakini sasa hivi hicho kisingizio hakipo, tuwapeleke watoto wote shule.
Ndio. Kipo.
Na tumeshuhudia uandikishaji wa watoto umeongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hivi watoto wengi zaidi wameandikishwa, lakini hata ile tunaita dropout rate kwamba wengi ambao wanaacha masomo yao tumeona pia ikipungua.
Sahihi.
Sasa hivi wengi wanabaki shule kwa muda mrefu zaidi mpaka kuhitimu.
Ndio. Faraja Kotta, kwenye mchakato wa kura za maoni Tanga, jina lako halikufanikiwa kupita. Ile kwanza uliipokeaje?
Nilipokea vizuri sana kwa sababu nilikuwa nimeongea mara kwa mara kwamba ukiwa unatia nia, ukiwa unachukua fomu, unafanya hivyo ukiamini ya kwamba wewe unatosha na unaweza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ukiamini pia unaogombea nao pia wamejitafakari kama wewe, wakaona wanatosha na anaweza.
Sahihi.
Lakini ukiamini pia mamlaka za kuchambua na mamlaka za kuamua pia zinajua, zinaona na zinaelewa nani anafaa, nani ambaye hatofaa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi ninachoamini ni kwamba maamuzi yaliyofanyika yalikuwa ni maamuzi sahihi, na kanuni zetu, taratibu zetu za chama ziko wazi kabisa ukiwa ni mgombea.
Ndio. Ndio.
Na naamini zaidi pia kwamba hawa waliochaguliwa pia wanafaa, watatuongoza vema, na sisi kama wanawake tuko nao tukijua kwamba tuna wenzetu, viongozi wetu ambao wametuheshimisha na watafanya vizuri katika nafasi zao.
Ndio. Nimeona pia mwamko wa vijana wengi Hasa wanawake pia kwenye nafasi ambazo Rais Samia amekuwa anazitoa. Kwa namna moja au nyingine unahisi itainufanyishaje nchi kwenye miaka ijayo zaidi kwa kuamini vijana, kuwapa nafasi kwenye uongozi au kwa kuwateua kwa namna moja au nyingine?
Ni kitu ambacho kinanifurahisha sana kwa sababu mimi naamini kwamba uzoefu hauokotwi. Uzoefu lazima uuishi ndio upate uzoefu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa haya maamuzi ambayo anakuwa anayafanya ya kuweza kuingiza vijana katika nafasi za uongozi, inamaanisha kwamba anataka kuanza kuwekeza katika hao watu.
Ndio.
Unajua, wanasema rasilimali watu. Kwa hiyo anawekeza katika rasilimali ya watu.
Ndio.
Hao viongozi tunawaona leo hii ambao ni watu wazima walianzia mahali.
Ndio.
Lakini tunajaribu kufikiria kwamba kama mtu akianza akiwa bado kijana, kwanza ana nguvu, lakini pia una uwezo wa kupanda mbegu, wa kuweza kumjenga, wa kuweza kumpa nafasi pia kujifunza kwa hawa ambao ni watu wazima kabla hawajatoka. Kwa hiyo napenda kwamba kuna vizazi viwili vinakuwa vipo katika uongozi.
Sahihi.
Kuna hawa ambao ni rika kubwa na hawa ambao ni rika dogo.
Ndio.
Na nia pia ni kufanya ile exchange ya knowledge. Unajua kwamba kuna hawa wakubwa ambao watakuwa kama mentors wa hawa wadogo, lakini pia hawa wadogo pia wana nafasi pia sasa ya kujifunza na kupata uzoefu katika nafasi zao na kuweza kuendeleza yale ambayo yashafanywa hapo nyuma na waliotangulia.
Ndio. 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 Jina lako kwa ukubwa zaidi nilianza kuliona zamani kwenye magazeti kwenye enzi zile za umisi. Niomba kidogo tuzungumze na hapo pia. Wakati nyinyi mnatoka Faraja Kotta, mlikuwa mna ukubwa. Hapa miaka katikati mamisi waliotoka kama nguvu yao ilikuwa ndogo. Wakati nyinyi mnatoka nguvu ilikuwa kubwa, mmepata platform, mmefanya mambo mengine makubwa nje ya taa kile ambacho kimewatoa. Unahisi kwa nini sasa hivi wanaotoka nguvu yao inakuwa ndogo tofauti na nyinyi ambavyo mlitoka?
Sijui kama naweza nikasemaje, nikatofautisha sana, lakini nadhani kwa wakati ule, unajua mimi naambia tu burudani hazikuwa nyingi jamani. Yaani ilikuwa burudani ni chache. Kwamba Miss Tanzania tunakaa familia nzima mnakaa mnaangalia Miss Tanzania kwenye TV. Kwa sababu hakukuwa na vitu vingi. Unajua sasa hivi mambo ni mengi. Yaani kiukweli, yaani ukiangalia in terms of burudani au tuseme content ni nyingi. Kwa hiyo naona kwamba kwa wakati ule kwanza mwamko of course ulikuwa mkubwa zaidi kwa upande wa wadhamini, lakini tunaona pia kwamba ilikuwa ni kitu ambacho bado ni kipya.
Yes.
Unajua katika jamii yetu kilikuwepo ndio, lakini ilikuwa na chachu yake kwa kipindi kile, kwa ule upya wake ndio ilikuwa ipo kwenye peak tuseme katika safari yake Miss Tanzania. Lakini ndio burudani za wakati huo, yani ndio burudani. Hatukuwa na niseme kama sasa hivi, yani sasa hivi naona kwamba kuna comedy, kuna music, na music pia tu ziko za aina nyingi.
Ndio.
Tuna singeli, tuna bongo flavor huku, tuna taarabu huku. Yani sasa kwa wakati ule ni tofauti.
Yes.
Sasa hivi hata ukiangalia kwa mfano mwamko wa Simba na Yanga 2025 linganisha na Simba na Yanga mwaka 2000, havifanani, tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo Simba na Yanga 2000 haikuwa na mwamko ambao upo leo hii. Kwa hiyo kuna mashabiki ndio, klabu zilikuwepo, lakini sio kama leo. Kwa hiyo kila wakati, kila zama na vitabu vyake.
Lakini kwenye fursa ambayo ipo sasa hivi ndio takiwa washaini zaidi tofauti na nyinyi ambao labda watu walikuwa wanachukulia ni hii mpya labda tuondoke nayo. Wao sasa hivi wao ndio kama wana stuck yani. Kwa mimi ninavyoona lakini.
Kwa hiyo unavyoona, hapana, hawajastaka.
Hawaja stuck. Okay. Taarifa kama za sometime kufungiwa mashindano yasiendelee kwako ambapo umetokea huko, najua linakugusa moja kwa moja. Ningependa kusikia comment yako kwa vitu kama ambavyo vinaendelea labda.
Unajua sijui niwekeje kwamba Miss Tanzania ndio ni shindano linalotambulika kitaifa, lakini linaendeshwa na kampuni binafsi. Hata enzi yetu sisi Miss Tanzania ilikuwa inaendeshwa chini ya kampuni ya Lino ambayo alikuwa anaisimamia marehemu Uncle Hashim. Na kampuni ina desturi zake, ina namna yake ya kufanya kazi. Kwa hiyo kufungiwa au kutokufungiwa, kuwa na vibali au kutokuwa na vibali, hasa ni masuala ya kiofisi ambayo mimi kama mtu wa nje, ingawa nilikuwa Miss Tanzania, siwezi kuyasemea masuala ya kiofisi ya kampuni ambayo ilikuwa inaendesha hilo shindano.
Ndio. Sahihi.
Kwa hiyo naamini kwamba pengine kuna changamoto zilitokea, pengine kuna kutokuelewana au ni vikwazo vilitokea, lakini mwisho wa siku taratibu na kanuni lazima zifuatwe, za shindano lenyewe, za serikali na za kampuni, kwa sheria na mujibu wa taratibu zilizopo katika nchi.
Ndio. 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 Oh, sheria zifuatwe.
Sheria zifuatwe. Kwa hiyo na sasa sielewi yaliyojiri nyuma ya pazia. Mimi na yeye tunaangalia kwa nje, lakini hii ni biashara, ni kampuni binafsi, inataka kuzalisha kipato, na ingawa ni shindano ambalo lina taswira ya kitaifa, lakini linaendeshwa na kampuni binafsi.
Ndio. Ndio.
Si kwamba linaendeshwa na BASATA mfano, yani Baraza la Sanaa, kwa maana kwamba ni serikali, hapana. Na ile kampuni ina matakwa yake.
Sahihi.
Kampuni pia inapaswa kufuata vigezo fulani. Kama ambavyo kampuni pia ina malengo yake binafsi, kama kampuni inataka nini na azimia nini. Kwa hiyo tuna nafasi ndogo sana kuweza kuongelea kampuni na jinsi ambavyo wameamua kuendesha kampuni.
Sahihi. La mwisho hili, najua umesema muda mrefu utakuwa umechoka. Mitandaoni kuna story ambayo ina trend sasa hivi, Faraja Kotta, kuhusiana na kauli ambazo alitoa Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz kwamba watu wafanye kazi waache kulalamika, lawama zimezidi, mara kila mtu analaumu awamu hii, awamu hii, awamu hii. Kwako kama umekutana nalo na huu mjadala mzito upo mitandaoni, ungependa naye kusema kitu gani kuhusiana na hizi kauli ambazo zina trend sasa hivi mitandaoni?
Kuna neno moja ambalo huwa nalipenda, alilisema rais wa Marekani. Na alisema usiulize nchi yako imekufanyia nini. Jiulize wewe umeifanyia nini nchi yako. Wewe unaweza ukaifanyia nini nchi yako. Usiulize nchi yako ikufanyie nini. Wewe unaifanyia nini nchi yako.
Ndio.
Kwa hiyo hata katika mjadala mzima, swali la kujiuliza, sisi, mimi, wewe, tunaifanyia nini Tanzania?
Mimi, wewe na anayetutazama,
tunaifanyia nini nchi yetu?
Kwa watu wamechukua zile kauli kana kwamba labda uwasilishaji labda ulikuwa mbovu, au mwingine wanaamini labda Diamond anajizungumzia yeye na Ommy Dimpoz kwa upande wao, sababu labda wao wamepata.
Yaani kila mmoja, Diamond, Ommy Dimpoz, sisi tunawaangalia kwenye mitandao ya kijamii, sisi tunawasikia, sote tujiulize tunaifanyia nini nchi yetu?
Alafu ndio tuje tuendelee kuzungumza.
Majukumu ya mwananchi yani yanafanana, unajua? Yani almost kama yako standard. Haki na wajibu wa mwananchi upo katika katiba. Na kila mmoja, unajua kama ukiamka tu asubuhi, pengine labda una miaka 8, una wajibu, una haki kwanza kusoma, lakini pia una wajibu wa kwenda shule. Si ndio? Una haki ya elimu, lakini una wajibu wa kwenda shule. Una haki ya kupata huduma ya afya, lakini una wajibu wa wewe kwenda kuhudumiwa, si ndio?
Ndio.
Yaani utoke uende. Kwa hiyo kila mtu ana wajibu wake kama mwananchi. Kila mtu tuseme kwa kuwepo tu Tanzania ni kama una mkataba tayari na nchi yako.
Sahihi.
Lakini uhai, zawadi ya nchi yetu ni kitu ambacho inabidi tukitunze, yani ni tunu. Kwa hiyo narudi pale pale, Kila mmoja wetu ajiulize anaifanyia nini Tanzania.
Ndio. Sahihi.